Ona tu. Ona tu nani. Muserere. Eh? Leo naye ninataka kuwapikia kitu mpaka muimbe haleluya. Leo naye lazima niwachangamuze kitu mpaka muwike haleluya. Haleluya, amen. Ona tu, ona tu, ona tu mambo nani. Vitu ni mingi leo. Vitu ni mingi. Vitu ni mingi. Vitu ni mingi. Ndio hizo. Sasa wewe toka tu nani saa hii, endea waru. Leo nataka kukutengenezea mulo ingine mpaka utaimba haleluya. Mulo ilikuwa inakuliwa na President nani George W. Bush. Alikuwa anapendaga hii mulo sana. Kuna wakati niliongea na mpishi wake akaniambia kwa nini hii mulo huu mzee alikuwa anapendaga sana. Ni tamu tena sana kushinda nini, ndio manake. Alafu inampa tena nguvu maradufu, nguvu maradufu na nini. Toka tu endea, ona sasa bwana. Naona tu sasa hapo. Unafanyako tu hivyo. Ona tu. Hapo tu. Vitu ni mingi nataka kupepetea saa hii saa hii. Nani? Saa hii saa hii. Tulisema mafuta tuwekake kidogo. Si ndio nani? Hiyo hiyo nimeweka kalesa kalesa. Alafu sasa hii ngoja tu hiyo waru tuachane nayo hapo. Iendelee. Alafu hapa sasa wewe sikia tu. Endea minofu ya nyati nani? Sasa Bush alikuwa anapikiwa namna hii nani, wacheni niwaambie ukweli. Naona chef wake bila alikuwa anamshughulikia. Ndio naona hao wazee walikuwa wanaishi miaka mingi. Ni kwa sababu lishe nzuri tena tamu. Wakati unakula chakula tamu, mwili inafurahia na inazidi kuishi miaka mingi. Lakini wakati unakula chakula ovyo ovyo, unazidi kudhoofika na hata mwili inatamani kwenda kaburi tena haraka, ambaye ni mbaya. Na ndio manake mnaona nilileta hii channel yangu ili iwezange kuwachanua ni nini mnastahili kukula kwa siku ya hiyo, ili muweze kuishi miaka mingi. Tutoe hii sasa hapa tena, tunawe mkono haraka haraka. Naona tumenawa, tumeshanawa hivi unatuona. Geuza geu. Umeona sasa? Ndio hiyo sasa, wachana na. Ona mandisi kutoka Kisii. Sasa unachinja hii kabisa. Leta yeye kule. Mmenizoea mbaya nani? Zingine siwezi wacha bwana. Tulete ingine tena nani? Ona tu wale wajuangi kutoa hii. Ona vile mtu anafanyaga hapo.
Naona tu. Ona tu nani. Naona inakuja kuku. Ona tu. Ona tu nani. Mandizi ni dawa bwana ya afya. Weka hii pande hii. Koroga kitu nani. Umeona? Wachana nayo. Cheza na vitunguu sasa. Very good. Ona tu. Nyanya bwana. Ona mchere bwana. Sasa unakata tu nyanya kidogo kidogo tu kukaa. Kidogo naachilia nyanya. Hapa kunanga ati kukaa hivyo. Narudi tena unaona hapa. Unafanya tu kunini, ona tu. Ona nani mulo bwana. Nataka mahali mnaona bwana, nataka muone ndani. Ndio mumwae mate kumwaya, mnaona hapo si ndio? Nataka ndani inaonekana kabisa. Ndio mumwae mate nani? Mumwae kumwaya nani? Hata imwaike kumwaika. Very good. Hiyo ni moserere. Oh, tupanguze vitu. Very good. Nyanya ketu. Ngoja tu leo lazima mtaimba haleluya pia. Iko namna tu kama moserere kanatengenezwa. Hapa sioni mkiona vizuri. Sioni mkiwa mnaiona vile mimi nataka. Acha niwaletee hii. Nataka kitu mumwae mate, wacha nioche. Mimi nataka tu yani mumwae mate. Mumwae mate nani? Hii ndio furaha, mate mwaike nani? Mate mwaike kabisa. Very good. Wacha tuoshe hii sasa ndio mumwae mate kumwaya. Budao. Umesikia maneno? Ngoja nionyeshe. Ngoja nimwaishe nyinyi mate saa hii.
Naona hapa sasa inaonekana poa kabisa. Hapa sasa kuna ticha wow. Hapa kila kitu ni plain truth. Sema plain truth. Haka kuna kavile, ngoja tu, kuna vile hapo nitawaonyesha siri fulani hapo eh? Iko siri. Unachukua kijiko nini, maji kidogo. Naona maji ndio hiyo eh? Basi iko siri nataka kuwaonyesha. Siri ya upisi. Niliwaambia mimi upande wa wifu hapana, mimi sinanga. Isheni maji haraka haraka bwana. Ndio hiyo plain truth. Plain truth. Ndio hiyo plain truth. Plain truth. It's a plain truth. Everything is visible. Plain truth ndio hii sasa. Alafu ona nani? Ona design ya nyanya. Umeona eh? Unaifunika kidogo. Ona tunatoa hii. Ona the plain truth pande hii. Ona moserere pande hii. Wacha tuongeze moserere maji kidogo kidogo. Itaiva na hiyo sasa. The plain truth. Haya, tufunike hivi kwa mara ya mwisho kidogo tu. Kuna kitu nataka nifanye hapa uone sasa, uchawi fulani. Umeona? Unachukua Royco, alafu ona. Unaona? Na mwaya kumwaya pale ndani. Si ndio hii? Sasa kutoka hapa ona nani? Una pepe? Inakutolea kitu kama hii sasa. Broth eh? Very good. Hii sasa wachana nayo hapo. Naweza ongeza pia chumvi tu kidogo tu. Kidogo tu. Very nice. Sasa kuna vitu hatutaki hapa mingi. Vitu mingi hapa sasa, labda hii ndio ibaki, hizi zingine zirudi. Then tusafishe, tupanguze kwanza. There. Chakula imeiva, tunakula tu saa hii. Unajua mimi sikalishagi chakula sana. Ona tu nani. Nataka kumanga hapo gani? Bas, ona the plain truth.
Umeona? Alafu sasa unamwaya hii kiutaratibu. Very good. Funika kidogo. Alafu hii unaweza ukatoa. Hizi hata ziliiva. Tuongezee. Umeonaje hiyo pishi ya leo? Bado tujamaliza. Bado nani? Mambo bado. Bas. Piga hiyo balancing kidogo. Hii kijiko sio mzuri kwa hii. Ngoja nikuletee kijiko ya hapo nani. Tuko na bidhaa za kupika hapa hatari sana. Kijana naye. Tools. Tools naye za upishi niko nazo hapa bwana. Vijiko types yani hatari hatari nani. Vitu hatari, vitu kutoka Ujerumani. Body solid. Very good. Hapa iko namna gani? Hii ndio namna ukitaka kupika chakula kwa upesi sana. Tekniki ndio hiyo sasa. Okay. Sasa hii bidhaa unaifunikaga namna hiyo. Ngoja nakuja kukugeuzia.
Haya, tumerudi sasa, ni kupindua bidhaa yote. Ona nani, ni kupindua bidhaa yo. Ukiambiwa toka endea, unakataa. Wewe. Ndio hii mulo, ndio hii sasa nani. Ona tu mulo bwana, ona tu nani, ona tu. Ona mulo nani. Ukiambiwa toka endea, unakatanga ni kwa nini? Ye? Ona bwana. Sasa ni kupakua. Ushiko. Bas. Sasa ni kupakua ndio hiyo. Weke mama kwanza yake. Alime kabisa shibe. Yangu sasa tena ndio hii. Na time mahali kuna minofu nani. Bus bus. Kanyama ndio bus. Moto kweli kitamu. Toka.